Leo tupo na mwanadada ambaye ameweza kukimbia ndoa yake kwa sababu eti kwamba mume wake ni Freemason na kuna vitu ambavyo anajihusisha na chama cha Freemason. Yeye anadai kwamba pesa na mali alizonazo ni za Freemason. Tutakwenda kujua kwa mtazamaji ambaye huifahamu dini ya Freemason, ni dini ambayo inasemekana kwamba inaabudiwa au anaabudiwa shetani au Lucifer. Sasa mbele yako ni mwanadada, kwanza ajitambulishe mwenyewe, tuyajue machache, tuweze kumuuliza yaliyomsibu mpaka ameweza kuikimbia ndoa yake, sababu kwamba mume wake anajihusisha na itikadi za Freemason, lakini kuna vitu vya kutisha ambavyo ameviona ni vya Freemason. E bwana dada, mambo vipi?
Safi.
Pole sana kwa matukio au mikasa ambayo imekukuta. Kwanza tungependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Halima.
Ndio.
Halima, tupe histori kwa ufupi mpaka ulipofikia sasa hivi. Kwanza mtazamaji afahamu kwamba ulikuwa na mtoto na mmefanikiwa kupata vipi na vitu gani ambavyo uliviona na ukaifahamu Freemason na mpaka ukaamua kukimbia, na mume wako mlikutana naye vipi?
Yaani hapa mimi nilikuwa ni muuza mia zote. Nauza mia zote. Sasa si unajua watu wa kwenye magari ndo kazi yetu kuwauzia bidhaa kama hizo. Sasa na huyu mume wangu wa sasa ambaye nilikuwa naishi naye alikuwa ni mteja wangu sana. Sikujua kwamba yeye alikuwa na lengo gani. Kumbe mtu ameshanipenda.
Ndio.
Kwa akaendelea kuwa mteja wangu, mteja wangu mpaka tukaingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Tulivyoingia kwenye mahusiano alikuwa na hela kiukweli. Mimi sikujua kwa sababu mtu nimemkuta na hela, siwezi kuanza kumdadisi umezitoa wapi, na alikuwa na kazi. Kwa hiyo nikajua hiyo kazi ndio namsaidia kupata hizo hela.
Pesa ni nyingi.
Nyingi sana, nyumba nzuri, tulikuwa tunaishi kwenye nyumba nzuri, ana magari kama 6. Mengine ndo hizi Costa za kuzungusha abiria. Tukakaa kama miaka 2, tukabahatika kupata watoto 3. Sasa katika hiyo ndoa nikaanza kuona mambo ya ajabu. Kwanza usiku mume wangu anaamka saa 6 za usiku. Anaamka anaenda chooni. Chooni huko nasikia kama anaongea na mtu. Anabishana naye. Sasa mimi nikaa sifuatilii na labda mtu anaongea na simu, wanaume wenyewe mnajua mna michepuko. Nikajua labda ananiheshimu, hataki kuongea na wanawake zake mbele yangu, na nimeishi naye muda mrefu. Hiyo tabia haikukwamia hapo, ikaendelea. Sikuzingatia sana hilo swala. Lakini baada ya muda mfupi nikashangaa mtoto wangu wa kwanza sasa alikuwa ni wa kiume, ameanza kuumwa. Mimi kama mzazi nikaanza kuhangaika peke yangu mimi. Mume wangu akawa anakataa kwenda makanisani. Nikimwambia twende tumpeleke mtoto akaombewe, maana madaktari wanasema hawauoni ugonjwa. Naambia mtoto huyu anaumwa, anasema ugonjwa sisi hatuuoni. Mtoto wako anaumwa ndio, lakini si ugonjwa tumehangaika tuone. Kabidi niende kwa makanisani. Makanisani huko ombea mtoto, ombea, leo amepona, kesho anaumwa tena.
Kila ukienda naye kanisani alikuwa anapona.
Anapona, yani kishamwombea hapo hapo anapona. Nikirudi naye ndani anaumwa. Sasa
Hebu huyo tufahamu, huyo mtoto mlikuwa mmeishi sasa kipindi mpaka mkapata mtoto au mtoto ulikuwa naye alafu mkaingia kwenye ndoa?
huyo mtoto wa kwanza niseme nilimpata katika mahusiano kabla hajanioa. Hao wawili ndo nimewapata kati nimeshaolewa naye.
Kwa mmedumu kwa muda mrefu.
Ni muda mrefu, ni kama miaka 4 hivi, na 4 nahisi na yenyewe nahisi ni na bashiri tu. Ila tumeishi muda mrefu. Kwa mtoto akaendelea hivyo na hiyo hali mpaka mtoto wangu akaja akafa.
Huyo mtoto sio mliozaa naye?
Ndo mtoto niliyezaa naye yeye.
Yeye.
Kabla sijaingia naye kwenye ndoa. Nilimpatia, na maana niseme nyumbani ndo chanzo cha kufanya mimi niolewe naye.
Ndio.
Alivyokufa mtoto nimempeleka hadi mochwari, lakini bado madokta wanasema mtoto hakuwa na tatizo lolote, haeleweki amekufa na kitu gani.
Ndio.
Ikabidi nipuuzie tu kwamba labda si ndio hiyo sasa, si Mungu ametoa amefanyaje, nikapuuzia tu. Lakini mume wangu alikuwa hana hata uchungu hata mshipa, yeye yupo vizuri tu, na hela zinazidi kuongezeka ndani.
Pesa alikuwa nazo nyingi sana.
Nyingi zikaongezeka baada ya mwanangu kufa, ndio hela zikaongezeka. Mimi nikawa sielewi, lakini kuna marafiki zake walikuja msibani. Wamevaa nguo nyekundu wote.
Rafiki zako?
Rafiki zake yeye mume wangu kuja kumuona yeye, walikuja kumpa pole.
Yeye.
Mimi hao marafiki sijai waona. Lakini msibani walikuja. Ndio akawa ananitambulisha kwamba hawa ni marafiki zangu, nafanya nao biashara. Sasa nikiangalia wote wamevaa sare, nikajua labda sare hizo ni sare zao za kazi.
Tumekaa kama wiki moja hivi baada ya msiba, wakaja tena. Wakaja kama marafiki zake 6 hivi. Mimi nikawakaribisha, wamevaa sare zao na kofia nyeusi. Nikawakaribisha. Ikabidi niende nikawaandalie chakula. Lakini mazungumzo yao nilikuwa siyaelewi, yani mazungumzo kama ya biashara sio biashara, kama yani wanafanya vitu vya kiuchawi uchawi hivi, mara naona wanasalimiana, wananyoshana vidole hivi, sijui wanafanya hivi. Kwa mimi nilikuwa sielewi.
Wanasalimiana na unaona.
Wanafanya hivi, sijui hivi hivi, wanasalimiana. Sasa mimi nikajiuliza biashara gani watu wanafanya hivyo? Lakini mimi kwa sababu nimeolewa nikaa sina jinsi, siwezi nikaanza kudadisi wageni wala mume wangu. Na mume wangu kimdadisi ni mkali. Unafuatilia vya nini wewe, usi unakula, unavaa. Basi. Hali hiyo ikaendelea. Tumekaa tena kidogo, miezi mitatu haikuisha. Mtoto wangu wa pili sasa ndo niliyempata ndani ya ndoa. Akapooza.
Naye tena wapi?
Mwili mzima tena, alitoka shuleni njiani tunashangaa watu wananipigia simu, mtoto tumemkuta njiani amedondoka. Kumpeleka
Mtazamaji unayefuatilia, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update na hadithi kama hizi na matukio na mikasa ambayo yapo kwenye jamii. Haya ni maisha ya mwanadada ambaye ameamua kujitoa na Freemason, na hii ikukae na wewe. Ukiona mambo kama haya, basi ujue kabisa shetani yupo karibu kwa ajili ya kutafuna familia au ndugu yako yoyote. Na ukisubscribe tuna maana hiyo tutaweza kwenda kumtafuta mume wake kwa ajili ya kupata kitu gani ambacho yeye aliamua kumpoteza mke wake mpaka akakimbiwa. Kwa hiyo sisi tutakwenda kumuuliza kwa nini mume wako alikukimbia. Lakini leo tunapata hadithi ambayo mke amemkimbia mume wake kwa sababu fulani tu za Kifreemason. Ehe, ulikuta mtoto amepooza.
niliitwa nikakuta mwanangu amepooza. Nikampeleka hospitali. Hospitali bado ananiambia, mama, sisi tunakwambia watoto wako kama huyu ni mtoto wako mwingine, sisi ugonjwa hatuuoni. Basi hizo ni nguvu za nini, za kishirikina. Mpeleke tu kwa wachungaji. Nikampeleka tena kwa mchungaji. Sasa huyu mtoto nilikuwa nimeshachelewa, maana inaonekana walishamuwahi na walishajua mimi nitaenda sehemu gani. Akaombewa pale, mwanangu akaombewa wapi? Basi kabidi nirudi naye tu nyumbani. Mwanangu akumaliza hata wiki 3 na akawa amekufa.
Ay. Pole sana.
Asante.
Ehe.
Hapo ndo nikaanza kuwa na mashaka sasa kwamba
Huenda.
huyu mume wangu huyu kuna tatizo. Ikabidi nikae naye kama mke wake nimuulize, wewe mbona mimi sikuelewi mambo yako? Afu watoto wanakufa wewe hata hujali. Na saizi nina muda gani? Watoto ni walikuwa ni wakubwa, sishiki ujauzito, wala wewe mwenyewe huhangaiki wala uniulizi, upo tu uko busy na biashara zako na au marafiki zako sijui. Mtu anakuwa mkali. Mimi kabidi nipuuzie tena. Lakini nikasema huyu mtoto wangu watatu hawezi kufa kirahisi.
Ambaye ndo wa mwisho sasa.
Nikasema hapana, sina mtoto mwingine aliyebaki ndo huyo huyo. Kwa hiyo ikabidi nianze kumpeleleza mume wangu mimi. Nikaanza kumpeleleza usiku, anaamka tena saa 6 za usiku. Ikigonga tu saa 6 kamili.
Saa 6 usiku.
Anaamka. Anaenda uani. Uani huko nikaenda kumchungulia. Kuna sehemu zimetobolewa kama kwenye mlango hapa. Unaweza ukaona kuna si unajua vitasa vya sisi matajiri vinaonyesha kila kitu kilichopo ndani. Kwa hiyo ikabidi nitegeshe jicho langu pale nichungulie. Ndo kumkuta mume wangu kule amevaa nguo nyekundu chooni.
Chooni.
Amewasha mishumaa imemzunguka. Anaongea na mtu nisiyemuona.
Ila alikuwa anaongea na
Anaongea na mtu, mimi mtu huyo simuoni. Kwa macho yangu inaonekana siwezi kumuona. Anamuitikia ndio mkuu. Sadaka yangu nimeshatoa. Sawa, nategemea kupata hizo hela.
mama wako kabisa.
Mume wangu mimi. Kimaliza hapo anavua nguo ndo anarudi kitandani. Sasa sadaka gani? Ndo baadaye akili inakuja kunijia kwamba wale watoto wangu kumbe waliokuwa wanakufa ndo sadaka ambazo alikuwa anazitoa.
Hapo, lakini bado nikaa na mawingi. Sasa nisikuwa tu na bashiri bashiri tu, bado niendelee kupeleleza.
Kwa ukarudi haraka haraka.
Nikarudi kulala, nikajifanya nimelala, akarudi naye. Lakini alikuwa na machale kama nimeenda kumchungulia. Mimi nikajifanya nimelala kabisa na koroma. Nikakausha, nikasema hii na hifadhi.
Mm.
Kesho wakaja marafiki zake tena. Wakabadili nguo, wakavaa nguo nyeusi.
Rafiki zake wale wale.
Rafiki zake wale wale. Lakini hizo nguo nyeusi zina nembo.
Mm.
Nembo sijui imekaa kama nyota sijui, yani sijui imekaeje hiyo nembo.
Mm.
Wakaja pale, akaambia tuna chumba chetu special, tunataka kukaa kikao cha kibiashara. Nikaambia sawa. Wakaenda huko. Walikuja marafiki zake watatu.
Mm.
Wakaenda huko wakakaa. Wakaanza kuzungumza, mimi ikabidi niende tena kusikiliza, maana nilikuwa nafanya upelelezi, ikabidi niende tena kusikiliza. Nasikia wanazungumza, nimeongea na mkuu jana usiku, ameipokea sadaka yangu. Hivi saizi aliyebaki mtoto ni mmoja.
Naye tena.
Naye tena, na nikimaliza hapo inabidi nimtoe na mke wangu, sina budi maana mimi nina shida sana na hela.
Mm.
Nikaona hapa sasa niondoke mapema.
Mm.
Kwa hapo sikukaa tena kusikiliza wala nini wala sikuaga, maana ukiaga ndo kifo nakitafuta.
Kabisa.
Ikabidi tu nibebe mwanangu kimya kimya, wako kwenye kikao. Nikabeba mwanangu, maana kikao chao hicho wanakaa masaa 6 yote wanakaa kikao. Nikabeba mtoto wangu, nikabeba nguo zangu, sikuacha hata nguo moja, nikakagua kote kama nguo nimeacha.
Mm.
Sikuacha nguo hata moja, ndo kurudi nyumbani mimi na kuanza kuwaambia watu kwamba mume wangu ni Freemason. Maana mimi Freemason nilikuwa naisikiaga tu, nisijai siwajui, nikajua labda ni kanisa fulani, kumbe ndo hilo kanisa la kishirikina hilo.
Mm.
Kwa ndo yaliyonikuta mimi mpaka nimekimbia kwangu. Mume wangu ndo hivyo. Anatumia hela za kishirikina na ni Freemason.
Freemason. Hajai kukushawishi labda uweze kujiunga labda kwenye hicho chama?
Hajawahi. Maana mimi nilikuwa ni mtumishi sana.
Mm.
Na tulikuwa tunapingana kitu hicho hicho, maana mimi kanisani kwa ananikatalia kwenda.
Mm.
Kwamba kanisani niende lakini sio kila siku na nisiwe na sali sali sana, maana mimi nilikuwa nasali sana usiku.
Nda.
Kwa hiyo inaonekana ilikuwa inamkwaza hicho kitu, kilikuwa kinamkera.
Mm.
Kwa hiyo ndo kitu tulikuwa tunagombana sana mimi na yeye. Kwa hiyo nisingeweza, hata angenishawishi nisingeweza. Kwa hiyo maana nikaamua nikimbie mapema. Ila ndo hivyo, mume wangu ndo hivyo, anatumia nguvu za giza, anatumia hela za kishirikina, ndo hilo jina anaita Freemason sijui. Ndo mume wangu huyo, nikaamua nikimbie.
Hauogopi labda anaweza akakujia kwa namna yoyote ile na wewe akakuteketeza?
Kunijia hawezi kwa sababu mimi najiamini, nasali, ni Mkristo, lakini kwenye ndoto huwa ananijia.
Mm. Mume wako.
Na ananiambia nirudi nyumbani, rudi nyumbani.
Kwa hiyo uogopi labda kukutana na matukio kama haya?
Kuogopa naogopa, lakini kurudi siwezi. Kwa sababu nitampoteza mtoto wangu, mimi mwenyewe huenda nikapotea kabisa.
Mm.
Kwa kuliko nifanye hivyo, bora aendelee kunitisha ila nisirudi kwangu. Kwangu ndo kurudi siwezi. Na inaonekana mimi na mtoto ndo tushamkwamisha tayari, maana sisi ndo tulikuwa tunafuata.
Labda kuwafahamu ndugu zake, labda jinsi ambavyo, kwa nini asiwatoe ndugu zake mpaka anaamua kutoa familia?
Kwa masharti inaonekana aliyopewa, kwa nilivyokuwa nasikiliza maongezi yao wenyewe, haitakiwi achukue ndugu, anatakiwa aichukue familia yake yeye. Na hao watoto ambao amezaa, inaonekana amezaa kimakosa. Yeye ndo alikuwa anataka hao watoto. Haikutakiwa azae mtoto hata mmoja. Ina maana mpaka sasa hivi tusingekuwa na mtoto hata mmoja.
Mm. Pole sana, pole sana, na si tutaendelea kukutembelea lakini sawa.
Nashukuru.
Tutaendelea kutembelea, chochote ambacho tunakuwa tunakipata basi tunakuwa tunakuletea, tunakuchangia ili uendeleze na maisha, sawa.
Sawa.
Si hatuna cha ziada, lakini tutakuja next week endapo labda tukimtafuta mume wako. Unaweza ukatupa mawasiliano yake tuweze tukamtafuta.
Mi kwa kweli siwezi kubaki hata na namba yake. Sina hata namba yake, hata nimeshaisahau. Nilishika lakini nimeshaisahau tayari.
Okay, basi sawa, utatuachia contact ili tuweze basi kumtafuta tujue tunafanyaje, sawa?
Sawa.
Ya, mimi nikutakie kazi njema.
Sawa.